Makoroma alikuja tukakaa chini tukazungumza, akasema kwamba bwana, hamna hamna kule mimi nimeweza kuipata nafasi ya kwamba niweze kufanya na bonge ya superstar mmoja hapa ambaye ni Susumila. Mimi nami naitwa Jackson, majina yangu kamili ya kitaifa. Sasa Jackson alafu na Eliza. Sasa shule pale ilienda paka ikatapakaa, da, kila mtu akatambua bana, huyu Liza na huyu Jackson hao wamekaa wapenzi. Unaona sasa? Sasa mimi wakawa wakiniona wananiita Jackson wa Eliza.
Liza, wa Jackson, wa Jackson.
Alafu Liza naye wakimuona wanasema ndio ule Liza wa nani? Wa Jackson. Hili jambo kusema kweli, tukisema ukweli lina ukweli na ni la kweli.
So mfuatiliaji wa Sports One Media, wanasemaga Waswahili kimya kingi huja na mshindo. Bana, tulipoa lakini sasa hivi tumerudi na hatuna ubaya, tumekuja na moto, yani moto zaidi ya moto. Baada ya kufanya interview na Susumila, Virus Pina, Makoroma, sasa hivi ndani ya mjengo tuko naye msanii ambaye ni babu kubwa kabisa. Huyu jamaa ni vocalist. Ni vocalist, amefanya vibao kadhaa ambavyo mimi binafsi nimetokea kuvielewa kinoma noma yani. In the building, ladies and gentlemen, I'm glad to host the one and only Jacklizer. Wanakuita Bin Laden. Is it Bin Laden Power ama inaendaje hiyo?
Yeah. Biladi Power.
Biladi Power, Jacklizer KE aka Biladi Power.
Yeah, Biladi Power. Yeah. Biladi Power.
Jacklizer ndugu yangu, kwema?
Kwema sana, sijui upande wako.
Ah, mimi nashukuru Mungu za masiku.
Mimi nashukuru tu saa God anasaidia upande wangu, mambo yanaenda shega mbona.
Mara mwisho kupatana mimi na wewe ilikuwa wapi? Nikumbushe.
Sema tu culture, yeah, culture.
Culture. Culture, tukifanya zile family show zile.
Tukifanya zile family show, yeah. Hapo ndo ilikuwa mara mwisho kuonana kama sijakosea.
Vipi tangu hapo mpaka sasa hivi mambo yanasemaje?
Aki upande wangu tokea hapo hadi sasa, sema tu nikumshukuru saa God, maana naona mambo yanaenda tu vizuri. Sema tu hapa na pale lazima, lakini saa God ananionekania mambo yanaenda tu poa.
Mbona Jacklizer, Jacklizer KE ni jina ambalo limetokana na nini haswa?
Jacklizer KE, hilo ni jina ambalo nimelipata nikiwa shule tu. Pia vile vile ni jina ambalo lilikuja juu kuna msichana ambaye nilikuwa na relate naye, msichana alikuwa anaitwa Eliza. Sasa shuleni pale alikuwa amezoea kumuita Liza. Mimi nami naitwa Jackson, majina yangu kamili ya kitaifa. Sasa Jackson alafu na Eliza. Sasa shule pale ilienda paka ikatapakaa, da, kila mtu akatambua bana, huyu Liza na huyu Jackson hao wamekaa wapenzi. Unaona sasa? Sasa mimi wakawa wakiniona wananiita Jackson wa Eliza.
Liza, wa Jackson, wa Jackson.
Alafu Liza naye wakimuona wanasema ndio ule Liza wa nani? Wa Jackson. Da, sasa nikaona bana, sasa wananitaje Jack wa Liza, yani Jackson wa Eliza.
Yeah.
Nikaona bana, ngoja nitengeneze vizuri zidi kupendeza zaidi. Kwa maana ni
Umesema mlikuwa mna relate huyu mrembo kwamba alikuwa ni girlfriend yako.
ya tulikuwa tuna relate ya tulikuwa kwenye mahusiano wakati huo ya.
Okay. Vizuri, na mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo. Ya Mungu ni mengi.
Sema tu ya Mungu ni mengi, kila mtu alishika njia zake kwa mambo moja ama mengine asiweza kuelezeka hapa kwenye mitandao.
Lakini bado namkumbuka kupitia na jina hilo.
Ya sema tunamkumbuka kupitia jina.
Na ni shabiki yako bado ama?
Ya bado ni shabiki yangu, tena shabiki wangu ambaye ni tuseme ni top fan, alafu pia vile vile ni mmoja katika wale wanaonisupport, maanake pia hata yeye ameweza kupambana sana dhidi yangu kuweza kulipia kibao kimoja nikaweza kufanya.
Oh, vizuri sana.
Yeah. So shabiki mzuri sana.
Bwana, tumesikia sasa kutokana na jina Jacklizer lilitokeaje, imekuwaje mpaka akaitwa hivyo. Na kumbuka Jacklizer katika wasanii ambao mimi nawajua kwa hapa Pwani ama tukiongelea Magarini, wewe ni msanii ambaye nakukubali sana ikija ni kwenye masuala ya mavazi.
Naam. Kabisa.
Kwanza tukianzia hii hapa imeendaje?
Unaashiria hii?
Hiyo hiyo.
Hii ni chain moja ambayo tuseme kuipata haikuwa rahisi sana vile.
Aha.
Manake niliona tu wenzangu walikuwa wakivaa, alafu mimi mbona nikatokea kumaindi kwa sababu mbona ukivaa unatoka shega fresh barida. Nikaona ngoja na mimi nichekeche dukani niwahi niweze kuinunua na mimi. Alipofika dukani mbona nununua tu, hata hamna hamna inauzwa tenga mbili. Nununua tu tenga mbili na pesa ya Kenya.
Pesa ya Kenya hiyo. Na shati hilo.
Hili jishati 1500 tu. Ya jishati 1000.
Saa inakwendaje?
Shati hii saa ni tenga tu kawaida. Yeah.
Kichunga.
Kichunga hiki tembo mbili tu kawaida.
Tukimaliza, kuna miwani bado hapa.
Ya gago hizi hata ninunua tu so tano hizi.
Ehe.
Ya hizi ninunua so tano.
Kiatu hicho kinaendaje?
Hasa kwa kiatu mwana.
Aha.
Da.
Hapo sasa mbuzi mzima mwana. Kiatu tenga tano hamna hamna yani. Nimekinunua tenga tano hicho kiatu.
Watu mnavaa jamani.
Kabisa, inabidi kidogo ujibrand ndio itokee watu pia waweze kukukubali.
Wewe unaamini usanii, msanii anafaa kujibrand sana?
Yeah, naamini hiyo ni njia mojawapo ya msanii ambayo huwa anapaswa kuizingatia sana ya kujibrand muonekano yani naashiria.
Tukija sasa kwenye sanaa.
Naam.
Tukianzia kwanza Jacklizer kwenye industry ya mziki anajihusisha na nini hasa? Kwa sababu mziki umebeba mambo mengi Production, kuna kuimba kwenyewe, Videographing, mambo ni mengi tukija kwenye Wewe umeji specialize kwenye engo gani?
Kabisa. Kabisa. Mambo ni mengi. Mimi kwenye mziki ama kwenye sanaa tuseme tu mimi ni mwimbaji, vile vile bado ni secular music artist. Yeah.
Na tukiachana na hiyo pia kuna baadhi ya skits, nikifuatilia kazi zako nimepatana na baadhi ya skits ama comedy videos ambao umekuwa ukifanya. Tukisema pia Jacklizer ni comedian.
Pia ni ukweli, mimi pia ni comedian, pia najihusisha kwenye masuala ya kutengeneza filamu. Yeah.
So na mpaka sasa hivi bado unafanya?
Yeah, bado niko.
Unawezaje kubalance kufanya mziki na kufanya comedy kwa wakati mmoja?
Sema uwage inakuwa tu hivyo changamoto, sababu naweza kuwa niko location mara hivyo ndo napigiwa simu, au basi Laizer wacheki, si tunakuhitaji sehemu fulani, labda uje ufanye vocal fulani, ama tunakuhitaji sehemu fulani kwenye masuala ya mziki. Sema tu waga inakuwa changamoto sana, lakini si unaelewa, ndo hivyo, hamna mtego hawezi kuwa mmoja, kuna huko alafu na huko, ndo maana nakuta bado niko kwenye filamu, pia kwenye mziki bado napatikana.
Kwenye utakapotoboa ndo huko.
Ya, ndo hivyo, kwa sababu ya kuku ni mengi, lakini ndo hivyo, ya kuku ni mayai, lakini ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
Ya, ni kweli.
Aha, safari ya mziki ilianzia wapi? Ni lini ulijikuta ukaona talanta unayo?
Kusema kweli safari ya mziki ilianzia mbali sana. Pia vile vile nilijijua kwamba niko na talanta bado tu nilikuwa tu mdogo, tuseme sofa nilikuwa na kama miaka kama 10 vile kama sijakosea. Ya, nilikuwa bado niko nyuma sana hapo, ndo still bado nilikuwa daro, tuseme nilikuwa daro. Ya, hapo ndo najitambua kwamba kweli mimi niko na talanta. Yeah.
Ni darasa la ngapi hilo tunaongelea?
Hapo ilikuwa darasa la tano hivi kama sijakosea. Darasa la tano. Sasa hapo ndo najijua mimi niko na talanta yani.
Na sasa umejijua kuna talanta, ni kipi ambacho kilikusukuma sasa hiyo talanta au kuichezea ukaamua kuishikilia mpaka sasa hivi tunavyoongea?
Kusema kweli, wajua kuna kitu inaitwa ability alafu kuna kitu inaitwa talanta. Sasa unajua talanta ni kitu ambacho huwa yani kimekaa ndani mwa mtu yani, sio kitu mtu anafanya kwa sababu labda ya uzoefu ama kuigiza. Unaona? Sasa talanta ni kitu ambacho yani kimekaa natural tuseme eh. Sasa mimi mwenyewe kinakaa tu kunisukuma kwamba niweze kufanya mziki. Ya, maanake mziki umekaa kipaji kwangu.
Baada sasa ya kugundua mziki unaujua na umeanza kufanya, ni msanii yupi ambaye amekuwa mstari wa mbele kukusukuma ama amekuwa mchango mkubwa sana kwenye hiyo safari?
Tuseme mwanzoni kabla tuseme sijaweza kupata fursa ya kujulikana, vile vile sijaweza kupata nafasi ya kuweza kurekod ama hata kujua pia studio ziko pande gani na ni namna gani naweza kutengeneza nyimbo. Kuna jamaa mmoja anaitwa jamaa anakwenda kwa jina SK for Real. Kwa jamaa namkubali, jamaa ambaye amenisaidia tu sana kuweza kwamba kunipa support ya kuweza kujua studio iko pande gani, pia vile vile ni namna gani naweza kurekodi, kwa sababu talenta niko nayo, nilikuwa na uwezo wa kuandika nyimbo, lakini so far sikuwa nilikuwa sijui kwamba labda studio iko pande gani, vile vile pia namna gani naweza kurekodi. So Mwamba namshukuru sana, alinisaidia ndio nikaweza kuingia studio yani kwa mara ya kwanza. Huyo bingwa ndo alinisaidia sana, alikuwa mstari wa mbele sana kutetea kipaji changu kwamba kisiweze kupotea.
Ngoma ipi ya kwanza ambayo ndio ilikufungulia wewe studio?
Ngoma yangu ya kwanza tuseme, kwanza ilikuwa Matanga. Ngoma ilikuwa Matanga kwa sababu kwanza ilikuwa ngumu sana kuweza mimi kuingia studio, manake da ilikuwa ndo hivyo, mtaji ulikuwa hamna hamna, ilikuwa sijakaa poa, alafu bado nilikuwa bado niko daro, unaona darasa la tano nazungumzia hapo, mimi niko daro fresh hivyo. Sasa da pesa noma mwana, alafu mitaani bana kazi hakuna, alafu nami umri ndo bado uko hapo hapo, unaona sasa. Sasa kuna baa fulani hivi inaitwa Inaitwa Eleven Palm pale. Sasa unaona pale kila Jumapili walikuwa wametenga kitengo cha kwamba hawa wasanii wadogo wadogo pia kuungana na wale ambao tayari tuseme ni watu na majina yao, wanakutana pale, tunakuza talanta pia, mwenye talanta anajionyesha pale vile. Sasa mimi nikaendelea endelea hapo, nikaendelea hapo hivyo, da sasa time sasa huyu yule kiongozi wetu alikuwa anaitwa Colombe jamaa kama sijamsahau. Sasa yule kiongozi wetu ghafla hivi mamake akaaga, unaona sasa. Sasa mamake alipoaga, jamaa akasema basi hawa wasanii inastahili kwamba kupatikane japo wasanii wawili watatu pale waweze kuingia studioni waweze kutengeneza kumbukumbu ya huyu mama. Sasa kwa bahati nzuri yani ndo na mimi sasa ndo nachaguliwa nambari moko yani ndo nikaingia studioni for the first time, sasa ndo nafanya ngoma. So ilikuwa ngoma matanga hiyo.
Ngoma ya kwanza ambayo tunaweza tukasema ulifanya ambayo ndio ilikuweka studio ni ngoma ambayo ilikuwa collab.
Yani ngoma ambayo ilikuwa collab.
Collab ilikuwa na changamoto gani?
Ai, collab ilikuwa na changamoto mingi. Yaani ilikuwa na changamoto mingi tu sana. Sababu sema tu kiupande wangu ndio hivyo ilikuwa yani sijajua labda iko namna gani. Hata studioni pia bado kulikuwa na changamoto mingi kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza. Ilikuwa ndo mara ya kwanza. Lakini pia tunashukuru Sagod, ngoma hatimaye hamna namna tulitengeneza vizuri, ngoma ilifanya vizuri. Yeah.
Tukiongelea kwamba ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia studio, wenzako pia ilikuwa mara yao ya kwanza ama tayari walikuwa na uzoefu?
Naam. Wao walikuwa na uzoefu. Tuseme tu katika hiyo kolabo mimi peke yangu ndo nilikuwa tu msanii wa kwanza, yani ndo mara ya kwanza nakanyaga mlango wa studio yani.
Tukiongelea kwa ujumla sasa, tangu umeanza mpaka sasa hivi tunavyoongea, safari ya mziki imekuwa na faida gani?
Safari ya mziki kufikia sasa imekuwa na faida sana tu kwangu. Imekuwa tu na faida. Moja faida ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kunisupport tu baada ya kujua mimi ni mwanamuziki, kisha vile vile pia mziki nawekeza kwa vizuri, yani nafanya vizuri katika mziki. Kuna watu tofauti tofauti ambao pia wameweza kunisupport kwa mambo madogo madogo ambayo mengine hatuwezi kuwekea wazi hapa kwenye mitandao. Vile vile pia nimeweza kupata faida kupitia labda matamasha tofauti tofauti, kuweza kufanya matamasha hivyo hivyo pia faida nimepata.
Na changamoto ambayo yani ni jambo gani kubwa ambalo liliwahi kutokea mpaka ukasema huu mziki bana ukae kwanza utulie?
Kusema tu kweli da, changamoto tuseme tu zimejaa tu sana, kwa sababu msanii kama ndo hivyo unaanza kujitafuta, hamna kwenye mziki lazima changamoto utakumbana tu nazo, kwa sababu unajua hususan sisi wasanii ambao bado tunajitafuta huwa tunakuaga na changamoto sana. Sasa changamoto ambayo imenikuta and like vile si unajua watu wa kitaa una hustle mwenyewe hivyo unatoa dongo alafu watu wanaishia kukurushia maneno, oh nini nini hivyo, si unaona yani inatokea yani wanakuvunja moyo. Ilikuja pia ikafikia time mimi nikaona da, sasa kama ni hivyo si afadhali basi mziki niwache. Lakini so far saizi nashukuru changamoto zote hizo zimepita saizi. Mashabiki zangu nimeambatana na wao unyo kwa unyo, tunaendelea vizuri ya kwamba kila dongo naloliachilia wanalikubali na wanazidi kunipa hongera kwamba ninaweza na wananipa support ya kuweza kwenda nafasi nyingine zaidi.
Ni kweli.
Yeah.
Tuseme sasa hivi Jacklizer akiachana na usanii atakuwa anafanya shughuli gani nyingine?
Wacha tuseme haitawahi kutokea kamwe, haitawahi kutokea, lakini hatuwezi jua labda ni shughuli gani nyingine labda, lakini haiwezi tokea kwa sababu ni kama awali nilivyosema kwamba mziki ni yani kwangu ni natural, sio kwamba nafanya labda kwa maigizo ama kwamba niko na uzoefu, hapana, nafanya kwa sababu ni natural. Sasa kutokea basi labda mauti kwamba niweze kuacha mziki, hiyo ndio kitu moja ambapo anaweza kunitenganisha mimi na mziki.
Basi tufanye tukiachana na mziki, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya kujikimu kimaisha kutokana na hali ambayo ushasema tayari kwamba bado tunajitafuta?
Naam.
Industry kwetu bado ni jambo gumu sana kupenya.
Kabisa.
So tukiachana na masuala ya mziki au masuala ya sanaa, ni kazi gani nyingine ambayo Jacklizer anaweza akaifanya vizuri tu?
Labda ambayo kwa sasa ndo ambayo nafanya inanipea mtaji ama labda ya, kwa sasa kazi ambayo inanipea mtaji, tuseme mimi nafanya tu kazi za mikono tu, kazi za mikono kwa sababu unajua shuleni sijabukoa vizuri hivyo.
Yep.
Sasa nafanya tu kazi za mtaani tu za mikono kuweza kuona, unajua riski ni riski, hata uwe ofisini uwe wapi bado riski ya riski ni riski ni ile ile tu.
Ni ile ile.
So far saizi mimi nafanya tu kazi za mikono tu, lakini Karibuni nitakuwa na kazi za kuweza kujiajiri mwenyewe ambazo zitakuwa ni kazi nzuri zenye mapato zaidi ya makubwa zaidi, hata nitaweza kuajiri pia watu. Yeah.
Kila eneo linakuwa na promoters wake.
Naam.
Tumesikia kuna Malindi Promoters, Kwale Promoters, Kilifi.
Yeah. Yeah.
Vipi Magarini Promoters wameweza kuchangia vipi katika safari yako ya muziki?
Magarini Promoters, kwanza niwape sana hongera ama niwape kongole ya kwamba pia wameweza sana kuwa mstari wa mbele ya kwamba waweze kuchangia sana, yani kunipa support. Wao wamenipa support tu sana. Kwanza tukianza na mheshimiwa wetu Paulo Dena, yule amenipa support tu sana, ikiwemo ni mmoja wa Magarini, amenisupport, amenipiga boost, amenisimamia, amenilipia vibao viwili nikafanya fresh. So tuseme Magarini pia wametokea kunisupport pia ya Magarini support wamenisupport.
Kweli.
Yeah.
Una uhusiano gani na msanii Makoroma?
Makoroma, uhusiano mimi na Makoroma tuseme kwanza tuseme yule ni msanii mwenza, alafu pili pia tuseme yule ni rafiki tu wa kawaida. Ya rafiki wa kawaida. Tuseme ni mtu ambaye tunakaa mtaa mmoja tuseme. Yeah, so ni mtu wa mtaani, ni rafiki, alafu pia bado ni mwanamuziki mwenza yani msanii mwenza.
Unasema leo niko area nimekuja kuwajenga.
Ujinga acheni, hii ndio time ya kujijenga, unaweza toka far na usijue unapokwenda.
E bana, tusalie hapo kwanza. E bana, mfuatiliaji wa Sports One Media tuko naye Jacklizer KE ndani ya mjengo.
Au sio?
E bana, nikukumbushe tu kwamba hapa tulipo tuko G Town Records, studio hii ya mziki ambayo unaweza ukaja wewe kama msanii, uwe chipukizi, uwe umefanya vyema katika industry, unaweza ukaja hapa ufanyiwe mziki ambao uko na quality ya hali ya juu kabisa. Kumbuka audio inafanywa pia, video pia zinafanywa hapa kwa bei ya kuelewana. Hivyo usihangaike kama wewe ni msanii, fika G Town, fanya booking mapema, alafu sessions zitakuwa zinafanyika. Producers wapo ambao wana tajriba hali ya juu, yani ni wewe tu uamue uje ufanye mziki. Kumbuka pia Sports One Media inafanya matangazo. Ehe, kuna namba ambayo tunakuwekea hapo kwenye bio yetu, tutafute hapo tufanye mambo, tunaongea tu alafu tunakufanyia matangazo kwa bei nyingine nzuri kabisa. Eh bana, turudi sasa kwa msanii wetu Jacklizer.
Ya Jacklizer.
Eh bana, tuache ama tuendelee, ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sana. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri tu sana, ngoma ambayo imeweza kwenda viral sana.
Mimi mwenyewe nikisema hivyo najaribu kuambia kwamba tuache ama tuendelee, kwangu mimi ni ngoma yangu pendwa katika ngoma zako wewe.
Hongera sana.
Ile idea ni idea ya nani kati ya wewe na Makoroma?
Ile idea tuseme tumeshirikiana kwa sababu idea imekuja time ya kwamba da, unajua tulikuja tukaachia ngoma moja collab ya kwanza mimi na msanii Makoroma. Ngoma ilikuwa inaenda kwa jina Naipenda.
Naipenda hiyo.
Naipenda hiyo. Sasa da, ngoma mwanangu ilipenya yani street kote yani, alafu ilivuka mpaka boda mwana.
Aha.
Ngoma iliwakilisha mpaka sehemu za nje huko taifa jirani Tanzania.
Tuze.
Ngoma ilifanya vizuri. Unaona sasa? Sasa baada ya kufanya ile ngoma tukaja sisi tukastop kidogo kwa sababu si unaelewa ndio hivyo, hamna mambo sio mazuri vile sana, alafu mtaani ndio hivyo kumekaa wera, unaona sasa. Sasa da, mashabiki wakawa ile wanalonga tu sana. Sasa mbona umeachilia nani ngoma nyingine ambayo ni tamu, yani ngoma nzuri, alafu hadi sasa umekaa umepotea Jacklizer na Makoroma, inakuwa namna gani? Unaona sasa? Sasa da, mashabiki wakakaa hivyo kusema bana, da, inastahili basi Jacklizer Makoroma mrejelee tena kwa section ya pili kwamba muweze kufanya tena dongo jingine. Sasa ikabidi tukakaa mimi na Makoroma tukasema basi mashabiki unajua ndio hivyo kama wanavyosema, na huwa wanahitaji vitu vitamu. Inabidi basi tuweze kuunda japo kitu tuweze kuwabwagia. Hamna hivyo ndo tukashirikiana tukatengeneza hiyo idea tuache ama tuendelee, ya ndo tukafanya.
So idea ni ya nyote wawili.
Tuseme ya tumeshirikiana.
Katika watu ambao wame support sana ujio wa hiyo ngoma ni huyu jamaa anajiita Samikuti.
Ya, Samikuti.
Huyu jamaa ni nani kwenu? Naweza kusema ni manager ama ni vipi?
Samikuti bado tuseme vile vile bado ni mtu tu wa mtaani, ni brother man, mtu wa mtaani hivyo hivyo. Sasa huyu jamaa kwenye hii ngoma yeye ndo amesupport tu sana, lakini ni mtu tu wa mtaani, tuseme ni brother man. Yeah.
Okay. Baada sasa ya Kilifi Rising Stars, heka heka nzima hiyo mpaka sasa imetokea Makoroma ameteuliwa kuwa mshindi wa pili katika yale mashindano.
Yeah. Yeah.
Mbali na ile zawadi ambayo alipewa pale na gavana ya tuktuk, bado alipewa shavu, alipewa nafasi ya kufanya ngoma na Msanii mmoja kati ya wale masuperstar ambao wanatambulika hapa Pwani, ikatokea akapata nafasi ya kufanya ngoma na msanii Susumila.
Kabisa.
Sasa alipopata ile nafasi ya kufanya na Susumila, yeye akaonelea afanye remix ya Tuache ama Tuendelee, lakini katika ile remix ambayo aliweza kuifanya tukapata verse yako pale iliuma nje, wakaweka verse nyingine wakafanya kazi.
Kabisa.
Hili jambo lilipokeaje?
Kusema kweli hilo jambo sijalipokelea vibaya kwa sababu Makoroma alikuja tukakaa chini tukazungumza, akasema kwamba bwana, hamna kule mimi nimeweza kuipata nafasi ya kwamba niweze kufanya na bonge ya superstar mmoja hapa ambaye ni Susumila. Sasa Susumila yeye ndo nafaa kufanya naye ngoma. Sasa akasema da, unajua Jacklizer, Tuache ama Tuendelee ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana, ni ngoma ambayo yani pia imeweza kutrend vile inafaa. Sasa Jacklizer, mimi naomba kama kutakuwa na uwezekano hii ngoma bado turudishe tena on trending. Unaona? Sasa on trending, wajua ngoma za awali zilikuwa zina uwezo wa kuwa hata verse 3, verse 4, lakini akasema itakuwa so poa ngoma tuna nani Susumila aweke verse, kuwe na verse yako, kuwe na verse yangu, hizo verse zitakuwa tatu. Sasa mtu anasikiliza inafikia hata mpaka anaboeka, itakuwa so shega wa cheki Jacklizer, kwa sababu hii nafasi imetokea kwamba mimi niweze kufanya na nani na Susumila wa basi turuhusiane kwamba tuelewane, mimi hii verse yako tuweze kuiweka kidogo nje, ili hiyo verse yako ichukue nafasi ya nani, ya Susumila, kwamba ngoma ibaki pale balance, kwamba iwe na verse mbili alafu na chorus zake, ili iweze kurudi on trending tena.
Anaboeka. Baada ya ile ngoma sasa kufanywa mpaka kupostiwa, nikawa napitia baadhi ya comments za mashabiki waliopokea ile ngoma nikapata, lakini hawajapendezewa na kile kitendo. Binafsi wewe, kuna mashabiki ambao waliweza kukufuata kukuuliza mbona imekuwa hivi?
Yeah, wako tena wengi sana. Ya mashabiki wengi, kwa sababu tuseme kiupande wao ilikuwa ni elewana zetu za baina ya mimi na Makoroma. Sasa wao walikuwa hawakuweza kuelewa mbona hii imekaa namna hii. Sasa wamekuja wakauliza, imetokea tu wamelalamika, wanasema bwana, ile ngoma imekaa tu vizuri, ilikuwa inafaa kubaki vile vile bwana, ngoma ilikuwa na utamu ilikuwa inafaa kubaki hivyo, verse yako tuna Makoroma, ikitokea labda nafasi imetoka, ilikuwa inafaa kuunda nyingine. Akamwambia hamna ngori, kwa sababu Makoroma ni mtu wangu, alafu tulielewana yani vile inafaa, kwa sababu amesema hii ngoma anataka irudishe tena on trending, unaona, alafu nafasi ndio imetokea, na pia Susu naye amegobea kwenye hii ngoma, Tuache ama Tuendelee, kwamba uifanye remix. Ndio maana nikawaeleza kwamba hamna shida, ni tuseme wao wameelewa vibaya, lakini ni jambo ambalo tulikuwa tumeelewana.
Okay. Tunaweza tukasema Makoroma amekuwa na mchango wote kwako ama katika safari yako ya muziki?
Ya Makoroma amekuwa na mchango mkubwa tena sana, alikuwa na mchango mkubwa sana wa mziki tena hadi sasa bado kuna mchango mkubwa kwangu tena wa mziki sana yani. Yeah.
Na turudi tena hapo nyuma kidogo kwenye hiyo ngoma ya Tuache ama Tuendelee. Wewe unahisi ile ngoma ukubwa ambao ulikuwa nao yenyewe na remix, ipi ilikuwa na ukubwa zaidi kati ya hizo ngoma mbili, remix na original song?
Kiupande wangu mbona mimi naweza sema zote zimekaa sawa, ziko balance. Yani zimekaa sawa zote, tunazipea 100% kwa mia.
Haujaona kwamba kuna percentage fulani imeongezeka baada ya msanii superstar Susumila kuweka verse yake hapo?
Tuseme tu zimekaa balance. Yeah, zimekaa tu sawa.
Kutokana na hiyo ngoma ushapata shavu labda sasa kutoka kwa au wasanii wakubwa, iwe producers labda wakubwa na wasanii, kwa sababu ile ngoma imefanywa na J Crack, pengine ushawahi pata connection kwamba J Crack amekuita ama Susumila muende mkafanye japo project?
J Crack nishaipata. Ya J Crack ashanitafuta akasema, bwana, hii nimepatana na hii ngoma ambayo nimeweza kuifanya remix, mimi ndo nimefanyia production, alafu mbona nimepata wewe ni vocal nani vocal mzuri, yani umefanya vizuri ya kwamba jiandae bwana uje nikutengenezee dongo moja kali. Yani tuseme nimepata shavu.
Shavu.
Ya J Crack, producer J Crack amenitafuta akasema niweze kwenda kufanya bonge bonge la ngoma. Yeah.
Bana freshi Kabaridi the new star.
Kabaridi the new star.
Baada ya juzi kati hapa mkawa na issue yenu, baada nikaona una post pale kwenye mtandao wa kijamii kwamba kijana anajaribu kupenya kwenye vitu vyako Ana sample.
Kupenya bana we. Hata mimi mwenyewe nashangaa inakuwa namna gani.
Hili jambo lina ukweli?
Hili jambo kusema kweli, tukisema ukweli lina ukweli na ni la kweli.
So ni hii ngoma sasa nimejaribu kufuatilia hii ngoma ambayo nasema Kabaridi ali sample kutoka kwako, lakini mimi sijaiona. Ni ngoma ambayo iko jikoni ama tayari ishaikwa kwenye mtandao?
Sijajua kufikia sasa labda imefikia wapi, lakini tayari nishaiweza nishaisikia kwenye TikTok wakifanyiwa challenge, lakini vile vile pia nikiingia kwenye YouTube channel yake Kabaridi bado naipata hakuna. Sasa sijui labda aligoma ama aliogopa kuiposti ama ndo sijui inakuwa namna gani. Kwenye channel naikosa, lakini kwenye mitandao labda ya TikTok unaona inaendelea kufanyiwa nani challenge.
Challenge.
Yeah.
Ni sasa alisample nini, mistari ama beat?
Tuseme the whole project, yani tuseme kwa sababu unajua kwanza ilikuwa hivyo, unajua Kabaridi yule ni mwanangu tu sana, kwa sababu ni msanii ambaye pia bado tunajitafuta pamoja. Sasa mimi nilimwambia wa mwana cheki, mbona situpane support tu hivyo, unirushie link yako nipitie YouTube yako na mimi nikurushie yangu upitie kwangu fresh, subscribe to subscribe, unaona. Washega akanitumia ngoma yake inaitwa Ndoto alofanya na Five Star Biro.
Ndoto ya anaitwa Five Star Biro.
Fresh Shega, mimi mbona kapitia nikafanya kila kitu kinachostahili. Mimi nami nikamrushia yangu Nikamrushia Kata.
Kata sasa.
Da, nilipomrushia Kata, huyu mwana alisema hii ngoma mbona imekaa fresh mwana, hii ngoma umecheza vizuri. Wallahi hata ningekuwa na nafasi tunge remix hii ngoma. Akamwambia wacheki Shega, hii ngoma iache tu vivyo hivyo ilivyo, kwa sababu mwenyewe nimekubali. Alafu sijapenda tuifanye remix, labda ikitokea unataka basi tufanye collab, tuanze upya, sio kwamba hii ngoma tuifanye remix.
Tuanze yenyewe.
Kwa jamaa akasema sawa, akagoma hapo fresh. Mimi tunagotiana hivyo, kusalimiana kusalimiana fresh. Da, wiki haijaisha mwana namuona ameposti sasa.
Jambo lake.
Ameposti jambo lake, ujio wa jambo lake jipya. Alafu jina linaenda kwa Kata Uno. Mimi nashangaa da, huyu mwana Bana, idea mpaka jina bana.
Amesample mpaka jina.
Naye pia vile vile anaita Kata Uno. Nikashangaa huyu mwana vipi? Sasa hii ngoma si yangu hii Kata Uno. Sasa huyu jamaa namna gani huyu? Da. Sasa ndo hapo tukaanza kupurukushana sasa.
Ulimtafuta sasa?
Mimi nilimtafuta, wache mimi nilimchapia juu niko na kumi zake. Mwambia wa mwana sasa namna gani? Mbona fresh, mbona hivi mimi nadunda kwenye mitandao naona mambo yameharibika huko eh? Mimi naona Kata Uno, Kata Uno, alafu mimi ngoma nimekutumia wiki jana, namna gani? Asema hiyo ni ngoma mimi niliandika toka nilikuwa shuleni huko. Nilikuwa sijui darasa la tatu, sijui darasa la nne fresh, mimi ndo naandika hiyo ngoma. Tuseme tu idea zimeendana ama zimefanana, lakini hiyo ngoma bwana ni yangu, mimi nimeandika toka miaka ya nyuma huko. Sema ilikuwa sina mtaji wa kurekodi, lakini hiyo ngoma ni yangu. Sasa mimi nikashangaa huu sasa namna gani? Sasa mimi nikatoa ilani pale nikamwambia basi ngoma basi ukiposti mimi naigonga copyright kwa sababu ngoma ni yangu mwana. Unaona? Ngoma ni yangu, ndio maana ma bloggers, ma presenters hiyo issue wakaingilia kati hivyo, ndio kuona imekaa trending. Yeah.
Ni sasa wewe unahisi labda mashabiki wanadhani ni kiki?
Tuseme kwa baadhi ya mashabiki ambao labda ni tuseme audience wa Kabaridi wana sio wanadhani, kiupande wao wako 100% kwamba hii ni kiki.
Wanajua.
Kwa sababu kiupande wao labda hawajanitambua, hawajazifuatilia kazi zangu, lakini kwenye audience wangu sasa wanajua hii sio kiki, this is real man, kwa sababu Kata Uno ni ngoma yangu. Na alafu yeye naye anaekelea sasa Kata Uno, si unaona? Alafu hata baadhi ya mistari tofauti tofauti kwenye hiyo wimbo wake mwenye ameandika bado imekaa kutoka kwangu.
Ikitokea sasa amekuja amesema ametaka mkae sasa mezani muongelee hii issue ya hii ngoma ya Kata, wewe utamruhusu aendelee kufanya sample ama kuna vitu utamuitisha ama utalipokeaje hilo swala?
Hapo lazima kwa sababu unajua sheria hakuna vile unaweza kusample ngoma ya mtu bila maelewano, lazima kuna makubaliano fulani. Sasa akija akikubali tuelewane, mbona tu fresh, hamna shida, tuelewane, lakini sasa hiyo kusample juu juu hivyo unaona mara mambo yanaendelea mtandaoni, ngoma yako imekuwa sample, hiyo sasa ndo sio poa. Lakini akija tuikaa mezani, mbona Shega tunaweza kuelewana, kwa sababu mimi sina baya naye yule mdogo wangu, mimi sina baya naye, alafu mbona sote bado Tunajitafuta.
Tunajitafuta.
Sasa hamna ngori, akija mezani Shega tutaelewana, Akiendekeza kusimple basi mbona hivyo hivyo lakini sasa atakuwa afanyi poa.
Kweli. Sheria zitafuata.
Atakuwa kiupande wake atasema anapanda, lakini atakuwa anajishusha kwa sababu upande wa makwetu huko audience wangu atajua sasa huyu jamaa amekaa mshamba na unaona sana copy, badala alete ubunifu mpya yeye anaigiza, Na itakuwa sio poa.
Anaigiza.
Sasa akija mezani Shega, akija mezani fresh, mbona mimi namtazamia tu sana, aje mezani tuelewane tu poa. Kama hiyo ngoma iko pending, tuelewane, tujue tutafanya nini, kama ni kuipost aipost, lakini kwanza tuelewane, tuweke makubaliano.
Ni kweli.
Yeah.
Mziki wa kiki, wewe kama Jacklizer, kama msanii, wewe unaongelea vipi kiki? Kiki ina mchango gani kwa msanii?
Kiki pia huwa ni nzuri kwa msanii.
Tuseme ina depend kiki utaifanya namna gani, lakini kiki bado ni mzuri kwa sababu pia ina uwezo wa msanii kwamba kumtoa sehemu moja hadi kumpeleka nyingine, naashiria kwamba kuna uwezo wa kwamba labda ukawa hujulikani, lakini baada ya kufanya ile kiki ukaweza kusambaa zaidi, kwa sababu unajua jambo lolote la uongo muda mwingi huwa linasambaa kwa haraka.
Kweli.
Hususan yani saizi mimi nitengeneze tu kipicha fulani hivyo, sio kweli, lakini nijipige kambe nimejihagi nimejinyonga hivyo. Hiyo nikiekelea urefu wa dakika 10 inaweza kuwa iko matenga. Likes, kila mtu Jacklizer vipi? Kwani kashadunda ama namna gani? Unaona sasa. Sasa kiki pia huwa inafanya msanii pia aweze kujulikana zaidi.
Mfano mzuri ni picha ambazo wiki kama mbili zilizopita hivi ilikuwa ina trend mtandaoni, anaonekana Jacklizer amevaa dera Baadaye ikasemekana wewe mwenyewe ukatoa kauli ukasema kuna jamaa alifanya Photoshop Alifanya mambo zake hapo akakuweka wewe kwenye dera.
Na imetrend tu sana. Bana we. Da. Kabisa. Ndio hivyo.
Ile ilikuwa ni vipi? Ile hali ilikuwa jikuaje?
Ile kiupande wangu wajua da fresh hivyo, mimi nilitoka niliingia kwenye mitandao kidogo hivyo alafu nikatoka. Sasa nilipotoka najaribu kurejea hivi, nashangaa watu wananiletea tu malawama. Sasa Jacklizer, mbona ni vitu gani una text bana? Sasa mambo na mapromotion, mambo na nikashangaa sasa kufuatilia, kumbe account yangu ilikuwa hacked sasa. Kuna jamaa alikuwa amehack. Sasa ikaendelea hivyo, nikawa mimi nang'ang'ana dhidi ya kwamba ile account iweze kuirejelea mwenyewe. Sasa kadri bado nipo kwenye harakati ya kupambana kwamba account irejelee katika hali ya usawa, kidogo hivi ndo nakuta jipicha sasa la dera sasa limeanikwa. Naingia mtandaoni nakutana na jipicha hilo sasa limeanikwa. Jamaa ameedit huko, amefanya fanya mambo yake, ameliekelea. Mashabiki wengi ilisambaa tu sana, ikiwemo wengi walitokea kunilaumu kwa sababu wao walifikiria kiupande wao labda nipo kwenye fikira zangu kwamba nimeona basi ngoja nitengeneze hii kama kiki ili iweze kunipeleka sehemu nyingine tofauti. Lakini kusema kweli hiyo ya dera da, hiyo haikuwa inahusiana na mimi. Sema tu ni kwamba ni edition, lakini mimi mwenyewe sikuwa eti najua ama sikuwa nimeplan kwamba hiyo iweze kufanyika. Sema tu jamaa ali edit alafu ndo akaipost.
So ilikuletea changamoto kubwa kwenye mziki na mashabiki.
Iliniletea sana changamoto kubwa kwa sababu wengi walilalamika tu sana kwa sababu da, sio hali ya kawaida. Kiki zipo nyingi lakini sio za kuveshana madera. Unaona sasa audience wangu wengi walilalamika sana katika hiyo hali, lakini uzuri niliweza kuelezea na walielewa. Lakini sema tu kweli ilisambaa tu sana, ilinitoa heshima kusema ule kweli, ilinitoa heshima kwa sababu msanii mzima naonekana nimevaa dera alafu nimeshikilia jikapu kama ambaye naenda sokoni.
Inakuwa haipendezi.
Unaona? Sasa da ilinishusha heshima sana, lakini nashukuru hamna walinielewa ya.
Walikuelewa. Na mfuatiliaji bado tuko naye Jacklizer ndani ya mjengo. Kama nilivyokuwa nimekuambia, G-Town Studios ni studio ambayo inapatikana Gongoni, inafanya vyema kabisa audio pamoja na video. Fika G-Town ama tunakuwekea namba hapo kwenye bio, fuatilia hiyo namba, wapigie G-Town, watakuwa pia wanakufanyia mziki ambao una quality nzuri kabisa. Vile vile Sports One Media pia inafanya biashara ama inafanya matangazo ya biashara. Ikiwa na biashara yako ungetamani iangaziwe ama ifanyiwe promotion, vile vile uko na event unatamani tuje tufanye interview na wewe pia, inawezekana ni wewe tu utufikie kwa namba zetu hizo hapo, alafu kila kitu kitakwenda shwari kabisa. Jacklizer, mwaka jana kuna mziki ambao umechipukia Mombasani kule wa hawa vijana ambao sasa hivi wana trend pia hao wakiwemo Mtaliban Halisi, Pelzi, Makamanda.
Naam.
Huu mziki wewe, huu mtindo wa mziki ambao umetokea, wewe unauongeleaje?
Ni mziki ambao umekaa vizuri, huo mtindo umekaa vizuri, haujakaa mbaya, kwa sababu hata nimejaribu pia kuchunguza kwa sasa audience wengi ama watu wengi wa street saa hizi wamekaa sana kupenda huo mziki ama huo mtindo huo, wametokea sana kupenda tu sana. So kiupande wangu mimi naweza sema na ukubali huo mtindo uko sawa, vijana wadogo wakubwa wao wanafanya vizuri tu sana, mimi naukubali uko vizuri.
Aha, na tukisema kwamba upo vizuri, tukiangalia percentage kubwa ya mashabiki wa ule mtindo ule wa mziki ni vijana, hususan Gen Z.
Gen Z, yeah.
Lakini wale wengine millennials pamoja na wazee wanaona kama ule mziki uko kihuni.
Wameona umekaa kihuni kabisa, hapo ni kweli.
Wewe unahisi pengine ukifanya collab na mmoja kati ya zile gang itakushushia thamani yako kwa mashabiki zako?
Ingawaje yani kiufupi tuseme nikiweza kufanya collab labda na watu kama wao ambao wanafanya huo mziki ambao tuseme vijana wa Gen Z wametokea kukubali kusema ni mziki mzuri, pia vile vile watu na heshima zao kama wazazi, wazee hivyo hivyo wanasema ni mziki wa kihuni. Sasa mimi ikitokea nikifanya collab na wao, kuna uwezekano kwamba mimi nitaweza kupata fursa ya kujulikana zaidi, lakini vile vile mashabiki wangu wengine watasema ah, sasa Jacklizer ameanza kupotea njia, amejitosa mia mia kwenye mziki wa kihuni. Kiupande wangu utanipandisha huko, alafu kiupande wa nyumbani utanishusha, watahisi nimeanza kuingia kwenye upande wa kihuni.
Wengine pia okay. Binafsi kuna kolabo yoyote ambayo tunaitarajia kutokana na hao vijana ama hao makundi ya huo mziki?
Kwa sasa zi, lakini labda siku za mbeleni, kwa sababu ya Mungu hatuwezi jua. Kuna uwezekano ikatokea, kwa sababu mimi sina bifu na wao, ni watu ambao pia nimetokea kwa kubali, tuseme mziki wao unafanya vizuri. Yeah, so kuna uwezekano ikatokea, lakini kwa sasa hakuna hiyo plan hiyo kwamba labda tumeweza kuongeleshana na wao kwamba tuweze kufanya collab, lakini ikitokea, mbona shega tunaweza kufanya.
Okay.
Yeah.
Wewe kama Jacklizer ungekuwa na uwezo ungefanya kipi ili kuboresha mziki wa Kilifi?
Naam. Mimi kama Jacklizer tuseme ningelikuwa na uwezo da, basi Kilifi yetu mbona kimziki ingelikuwa juu sana, lakini sasa ndo hivyo majaliwa bana. Lakini ingelikuwa na uwezo labda, wajua Kilifi iko na vipaji vingi, lakini sasa wengi wanapotea kwa sababu labda ya kukosa support, ya kukosa yani mwelekeo. Unajua hapa Kilifi wengi sana, hata utakuta unapokuwa unaimba wengi wanasema da, mziki wa Kilifi umekaa niimbe tu kuharibu pesa ama kujifurahisha mwenyewe, lakini hauna mauzo. Unaona. Lakini ningelikuwa na uwezo ningesimamia nikapambana dhidi ya kwamba nikaona mziki wetu wa Kilifi nasi unaleta mauzo ama unaleta kipato. Yeah, pia wasanii wadogo wadogo ambao pia ndio wao wanajitafuta, ningeweza kuwapa support ya kwamba nao waweze kutimiza ndoto zao, lakini sasa uwezo ndo hakuna.
Juzi kati nikifuatilia katika mitandao nimeweza kuona ilikuwa siku ya Jumapili ulikuwa na show ya kukaribisha Madaraka.
Yeah. Yeah.
Sasa nikawa najiuliza wewe kama Jacklizer, ni ili ufanye show ni kipi kinahitajika?
Naam. Naam.
Nafaa kuweka mezani kiwango gani ama nafaa kufanya nini ndipo wewe uweze kuja kwenye shughuli yangu ufanye show?
Kwanza hapo kwenye show, unajua hapo kwenye show sasa hiyo ni biashara. Kwenye show ni biashara. Sasa hapo muda mwingi huwa inakaa tu kwenye maelewano tuseme. Inakaa kwenye maelewano. Hizo ni vitu tu tunaelewana. Tunaelewana tu.
So hauna kiwango maalum ambacho unasema wewe unaweza ukafanya?
Kiwango kipo, lakini kwa sasa wacha tukiekelee tu chini ya maji, lakini huwa ni kuelewana tu, lakini kiwango maalum kipo, lakini hatuwezi kukizungumzia hapa kwenye mitandao.
Ni kweli, kweli.
Yeah, lakini kiwango kipo.
Ni kweli. Sasa Jacklizer, tunakuona ukiwa wapi baada ya miaka 5?
Naam. Katika ndoto zangu urefu wa miaka 5 ijayo, naamini ya kwamba nitakuwa nimekuwa bonge la superstar. Nitakuwa nimekuwa mtu mkubwa, nitakuwa sio kama nilivyo Jacklizer wa sasa. Nitakuwa nimekuwa mtu mkubwa.
Unatamani kufanya collab na msanii yupi wa kimataifa?
Tukizingatia labda nje ya taifa,
Tuanze na ndani ya taifa alafu tutoke pia na nje.
taifa la kwetu. Taifa la kwetu ningetamani tu sana kuweza kufanya ngoma na huyo mwamba jamaa anakwenda kwa jina KO.
KO, Jimbi,
Yeah, KO. GMB, Jogoo.
Jogo.
Huyo jamaa nimetokea kutamani tu sana, hata hapo makati tuseme tu mwaka jana kama sijakosea, tulikuwa tunachapiana hivyo, tulikuwa tuna mipango mipango kwamba tuweze kuingia studioni tuweze kufanya jambo, lakini nayo upande wake haikuwezekana kwa sababu alikuwa na harakati zake za college, kwa sababu uko college yu.
Ratiba zilikuwa.
Sasa hatukuweza kufanikisha. Sasa hadi hapo tukapotezana hadi sasa.
Na tukienda nje ya taifa,
Lakini tukienda nje hapo, bwana mimi namweka Mbosso bwana, Mbosso Khan.
Mbosso Khan, natamani ufanye naye jiwe.
Yaani ile tu sana, hata naweza lala nikaota nimefanya collab na Mbosso Khan. Ni mtu ambaye natamani sana tuweze kufanya japo ngoma moja na yeye. Yeah.
Mungu wa bless bana.
Bana, Mungu abless, apokee maneno yetu kwamba iweze kutimia siku moja.
Inshallah. Siasa sasa hivi zimeanza.
Ndio.
Siasa zimeanza, wasanii, bloggers, Content creators watatumika sana katika kufanya kampeni.
Yeah. Kabisa, hiyo ni kweli.
Wewe msimamo wako umekaaje?
Yeah. Katika kutumika sema nani, kuna uwezekano wa kutumika, sema tu bado imekaa kwenye maelewano. Yeah, lakini uwezekano upo wa kutumika. So far niko na promises na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao watakwenda kugombea viti tofauti tofauti. Sasa wao pia kuna uwezekano wakanitumia, so uwezekano upo kwamba naweza kutumika.
So msimamo wako ni kuwa utafanya kazi bora maelewano.
Yeah, nitafanya kazi ya bora maelewano.
Okay. Pia juzi kati nikifuatilia fuatilia nikaona umetupostia mjengo pale.
Yeah, bana.
Umetupostia mjengo ukiwa bado uko chini, ukaja pia ukapost ukiwa umeinuka.
Yeah, hivyo kabisa.
Alafu sasa pia nikaja nikaona unaomba msaada kutoka kwa jamaa letu, jamaa wa My Wife, My Wife Kai huyu.
Yeah. Presenter Kai. Yeah.
Vipi hayo maombi yamefikia wapi? Ama yeye alirespond vipi?
Kusema ukweli asikuwa anaashiria kwamba labda ndo nimetokea kuomba kweli msaada, lakini tuseme ilikuwa tu ni kiki. Yeah, ilikuwa ni kiki, haikuwa naashiria ni kweli kwamba naomba msaada, ilikuwa ni kiki. Namshukuru tu Sagodi kwa kile kipato ambacho na kidogo ambacho napata, ndio hivyo namna mimi najichanga changa hivyo kuweza kuendeleza huo mjengo, lakini kwa kwenye msaada asikuwa anamaanisha kweli.
Okay.
Sema tu nilikuwa kwa sababu wajua kuna hii issue ya Magaston Baraka ilikuwa iko on trending.
Ilikuwa hivyo.
Sasa nikaona wacha nisisimue mashabiki yangu kwa sababu unajua ni muda hadi sasa pia nilikuwa nimekaa bila kuachilia kitu chochote wala kuposti kitu chochote, ndio nikaona niwashtue na hiyo ya kwamba watu wengi niweze kuangalia, je, labda Jacklizer ikitokea akiomba msaada, mashabiki ama watu mtu baki nje, je, kwenye swala kama hili yeye atalichukuliaje?
Kweli. Kweli. Kwa hiyo nyumba
Nilikuwa natafuta tu nani baadhi ya maoni ya watu kwamba ikitokea labda kitu kama hivi watanichukuliaje.
So nyumba iko, lakini msaada kuomba ndio ilikuwa kiki.
Nyumba iko hapana, ilikuwa hakiki tu kuweza kujua undani wa watu, labda ikitokea nimeomba msaada kweli, je, watu watanichukuliaje mimi kama msanii?
Kweli.
Yeah, hivyo, lakini haikuwa naashiria kwamba ni kweli.
Bana, ndo hivyo. Labda tukisema Jacklizer tutegemee nini kuanzia sasa tukienda mbele? Tunatarajia nini kutoka kwa msanii Jacklizer?
Kuanzia sasa na kwenda mbele, tuseme saizi ni back to back. Yaani saizi nimerejea mimi kama mimi na nitakuwa naachilia ngoma tu baada ya kila muda usio kwa mrefu, kwa sababu kwa sasa ni muda hadi sasa nimetoka niachilie tuache ama tuendelee hadi sasa sijaweza kuachilia goma lingine kwa sababu ya mambo moja ama mengine asiweza kuelezeka hapa kwenye studio.
Okay.
Lakini kuanzia sasa ni kuachia ngoma moto moto. Hata kuna huu mrembo fulani anaitwa Morinta, unajua Morinta ya so far Morinta saizi tuko kwenye michakato kwamba tuweze kuachilia japo kibao kimoja kikali sana.
Morinta, yeah.
Yeah, hata leo nimechapiana na yeye ya, tupo kwenye waandishi ya kwamba tuweze kuachilia ngoma kali ya na Morinta.
Mwachilia ngoma pamoja. Vyema kabisa mfuatiliaji, kumbuka wewe umekuwa familia sasa, umetusupport tangu dakika ya kwanza mpaka sasa hivi tunaona bado unaendelea kutuonyesha mchango wako katika swala zima hili la burudani ya spoti, ya mziki na pamoja na matukio yanayotukia mitaani. Zidi kutuonyesha support kwa kulike, share, comment na pia kama huja subscribe basi ni muda sasa uweze kufanya hivyo. Nasema asante sana kwa muda wako na kwa kufuatilia hiki kipindi. Tumekuwa na Jacklizer ndani ya mjengo. Bana Jacklizer, tukimalizia malizia, tuambie shabiki anapata wapi ngoma zako, anawezaje kukufuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii?
Naam. Naam. Ngoma zangu zimekaa kwenye platform moja. Naposema platform moja naashiria YouTube, kwa sababu hadi sasa ndo niko mbioni kuweza kufungua hizi platform zote, nikizungumzia labda mdundo.com, labda Spotify, ziweze kupatikana pia kwenye ukurasa labda wa TikTok hivyo. Lakini kwa sasa YouTube hapo jina ni Jacklizer KE kama kawaida. Kwenye labda kwenye TikTok pia unanipata hivyo Jacklizer KE. Kwenye Facebook pia hivyo hivyo Jacklizer KE. So kwa sasa mziki wangu umebase hapo YouTube. Yeah, YouTube.
Tukimalizia malizia, neno moja kwa mashabiki wapate kukusikia na wafanye utakavyowaambia kama wataridhia.
Neno moja kwa mashabiki wangu ni kwamba mimi nafurahia tu sana jinsi mnavyonichukulia yani, ama jinsi mnavyozidi kuzikubali kazi zangu, kwa sababu wako wengi ya kwamba wameweza kuachilia ngoma kalikali, lakini sasa hadi sasa hawajaweza kuwa na watu ambao wanawakubali. Lakini sasa kama mashabiki zangu nashukuru sana kwa kunikubali. Vivyo hivyo naomba muendelee kunifuatilia tu sana, mfuatilie kazi zangu, alafu very soon sasa Itakuwa kunawaka moto, yaani ngoma kali na mrembo anaitwa Morinta. Hiyo ngoma itatisha tu sana, ngoma itakuwa kali na ahidi ya kwamba hiyo ngoma nikidondosha nitawekea link kwenye mtandao wangu wa kijamii wa Facebook. Hivyo pia naomba mzidi kunipa support. Kama huja subscribe basi fika kwenye channel yangu, finya subscribe hapo, fika kwenye YouTube, fika kwenye Facebook ni follow pia, mambo yazidi kusonga mbele.
E bana, ndo hivyo Jacklizer Biladi.
Ya Biladi Power.
Biladi Power ndani ya studio zetu za Sports One Media. Tumekuwa naye tufanya naye interview, ametuelezea safari yake ya muziki imekuwaje mpaka kufikia hapa ilipo sasa. Naitwa MC Bizo Saba, behind the camera meet nani Super Michael Katereski. Huyu bana ni videographer, director, manager, yani yeye kazi yote ambayo utaiona hapo bana imepitia mikononi mwake jamaa. Shout out kwako Super Michael Katereski, unafanya vyema kabisa. Bana, we are out now. Bye bye.
Bye.